Tumsifu Yesu Kristo. Elimu, turudie tena hapo, elimu. Asante sana. Leo ni siku nzuri kwetu Wanabakita. Tunafanya sherehe ya mtakatifu wetu Josefina Bakhita. Tarehe ya itakuwa tuwe na tarehe hiyo Jumapili. Sasa tumeweka siku ya leo kusudi tupate kufurahi pamoja naye, tutafakari, tumwombe atuombee. Mtakatifu wetu Bakhita alizaliwa katika nchi ya Sudan. Sudani sasa hivi ni Sudani ya Kaskazini, kuna Sudani Kusini, hasa ile Sudani yenyewe, katika mkoa wa Darfur mwaka wa 1869 alizaliwa. Alipokuwa mtoto mdogo miaka 5, alichukuliwa na watu waliokuwa wanafanya biashara ya kuuza watu. Aliuzwa utumwani, alipata mateso makali. Baadaye akauzwa tena kwa mtu mwingine, akaendelea kupata mateso, lakini mwishoni akauzwa kwa watu wa Italia. Kule alitendewa vizuri, alipendwa na wale waliomnunua, na aliendelea hivi mpaka mwaka wa 1890 alibatizwa. Batizwa jina la Josefina Bakhita. Bakhita ni jina lenye maana ya bahati au bahati njema, na Josefina ni jina alilochukua kwa wale waliomtunza vizuri, walezi wake. Hakubahatika kusoma sana, lakini alikuwa na maisha mazuri sana. Aliwapenda watu na Mungu, aliwahurumia walioteseka, aliwaombea wale wote waliotamani kumjua Mungu, alisali. Kwa hiyo ndio sasa ndio mwombezi wa nchi ya Sudan, pia mwombezi wetu. Tumesikiliza kwenye somo la kwanza lile. Somo la kwanza linaeleza habari ya Eliya. Eliya nabii wa Mungu alipata shida nyingi sana kwa sababu ya kutetea ukweli. Alikimbizwa usiku na mchana, akakosa chakula, lakini baadaye malaika anamletea mkate, anakula. Na mwishoni kabisa anakutana na Mungu akiwa ametulia, anamkuta Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bakhita. Alipata mateso makali, akavumilia, mwishoni akakutana na Mungu, akaomba abatizwe na akawa mtawa, sister. Na alipoishi alitamani kutoa nguvu zake kwa ajili ya jamii yote. Ndio maana tumesoma katika somo la pili, watu wote walioishi pamoja, vitu vyao waliviweka pamoja, walikuwa jamii moja, hakuna ambaye alikosa chochote. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa mazuri. Na Kristo katika Injili anatuhamasisha tuwe wavumilivu, tusikate tamaa tunapopitia maisha yetu. Basi Tunasemaga hivyo. Basi leo BAKITA anataka tuvumiliane, tuvumiliane. Mwenzako akisema samahani, nimekukanyaga vibaya, sema dada, hakuna shida, kaka, hakuna shida. Tuvumiliane, tuvumiliane, tuvumiliane sisi wanafunzi, tuvumiliane sisi walimu na wafanyakazi. Tuwe na maisha ya kusamehe, tuwe tunasameheana. Kwa hiyo popote tunapoishi sisi wana BAKITA, watoto wa BAKITA walikuja, wanasameheana wale, wanapendana. Kama hapa anaposema kila mmoja alikuwa na kitu alichokuwa nacho aliweza kumpa mwenzake. Sisi mwenzetu mmoja anapoishiwa peni, anapofanya hivi, kama kalamu yake haiandiki, tunafanyeje? Huwa tunaweza tukampa tulionayo ya akiba. Wangapi walifanya hivyo? Basi nashukuru, nitapita huko. Basi mjipongeze, hiyo ni kazi nzuri, safi sana, nafanya vizuri. Je, sisi tunaolala kule bwenini, tunaokaa bwenini, ukiona huna sabuni huwa mnafanyaje? Au unasubiri wenzako wameenda, mnachukua kimya kimya, sio? Mnafanyeje? Mnaomba wote wote, huwa mnaomba kwa wenzenu kwamba jamani, mwenzenu naomba sabuni, huwa mnafanya haya. Basi leo BAKITA anataka tunapoishi kule, kama mwenzetu mmoja anakosa sabuni, anakosa dawa ya mswaki, tunasaidiana. Kwa hiyo sisi tunapokaa pamoja tuwe na nguvu ya kusaidiana, tuwe tunasaidiana na pia kuonyana. Kama kuna mwenzetu mmoja tunaona anachukua kitu kisicho chake, BAKITA nataka tunaonyana, tunasema we sio vizuri kuiba, we sio vizuri kuchukua sahani ya mwenzako, we sio vizuri kumficha mwenzako. Ndio anachotaka BAKITA. Leo tunapomsherekea atupe nguvu ya kuishi namna hiyo. Halafu BAKITA pia anatutaka tuwe watu wa kujifunza, watu wa kujifunza. Yeye alipokuwa mdogo hakubahatika kwenda shuleni, lakini aliendelea kujifunza kwa wale waliompokea. Alijifunza sala, alijifunza maisha ya kawaida, baadaye akawa mtu mzuri sana. Sisi tunajifunza kule kwenye vitabu tunaposoma, tunasoma vizuri jamani. Hivi sisi tunasomaga kweli? Basi tutaona safari hii darasa saba mko wapi? Wangapi watapata 50? Na wengine wamedondosha mikono. Sasa kama BAKITA alijifunza wakati wote vizuri, akawa mtu mzuri mpaka leo, sasa wewe Kusali, tuwaombee wazazi wetu, tuwaombee walimu wetu, tuwaombee wote wanaotusaidia. Yeye alisali kwa ajili ya wenzake. Kwa hiyo nataka tusali kwa ajili. Ndio maana mnakuja kila Ijumaa hapa, mnakuja kila Ijumaa. Ndivyo alivyofanya Bakhita, alisali kila wakati na akafanikiwa. Alafu mwishoni tuwapende wenzetu wanaohangaika, wengine hawana kalamu, wengine wanashindwa kufua nguo zao. Tuwe tunasaidiana. Kama mmoja anaugua huwa tunafanyaje? Jamani, kama mmoja anaumwa tutafanya namna gani?
Tunamsaidia.
Mnamsaidia nini? Mnamsaidiaje? Mnambeba? Mnambeba, mnamfulia nguo, mnampelekea uji, alafu mnasali naye, mnamwombea pia aweze kupata afya njema. Na mwishoni ndugu zangu, basi walezi na sisi walimu, Bakhita huyu ni mwombezi wa wale wote wanaonyanyasika, mwombezi wa watu wanaonyanyasika. Na huyu alitangazwa katika siku maalum, siku tarehe 8 mwezi wa pili kidunia ni siku ya kuombea wanaonyanyasika. Ndio maana alitangazwa siku ile kuwa mtakatifu kusudi aweze kutuombea hata sisi. Sasa jambo muhimu hapa ni hili. Nyakati hizi za leo kuna watoto wengi wananyanyasika katika shule, wananyanyasana wenyewe kwa wenyewe. Nyakati nyingine mateso yanaweza kutoka kwa sisi walezi. Basi Bakhita anatukumbusha wajibu wetu wa kulea vizuri watoto wetu, hasa katika manyanyaso. Isitokee mwana Bakhita anasumbuka kwa sababu ya kupata manyanyaso, ama kutoka kwa mlezi ama kwa mwanafunzi mwenyewe. Tulindane hapo, tusinyanyasane, tusinyanyasane. Kwa hiyo ndio Bakhita ni mwombezi wa wale wanaonyanyasika. Basi atuombee na sisi tuwe msaada kwa wengine. Basi muombe Mtakatifu Bakhita awe